Ni kitu gani ya kipuzi ushawahi fanya kufurahisha mtu?
Kupenda mtu.
Amka ndio ufanye kazi. Failure.
Ni kitu ya kipuzi.
Ndio.
Hii ni maajabu.
What is the most ridiculous thing you've done to impress someone?
Nothing.
Lying will ruin your life.
Gangster points ziko juu.
Kabisa, kabisa.
You are a big liar.
Ah, hakuna, hakuna.
Continue.
Hakuna hata hata.
Hakuna.
Hata kichwa.
I'm gonna come.
God have mercy upon us.
Pumbavu sana.
What is the most ridiculous thing you've done to impress someone?
Niliuza simu yangu ndo nimnunulie chakula.
Oh, that's a canopy.
Kisha mwisho wa siku kamkutana mwingine.
Nobody will ever convince me about love.
Puny ass lambistic shit.
Ni kitu gani ya kipuzi umewahi fanya kuimpress mtu?
I wonder.
Yaani hiyo wakati uliifanya ndio, lakini sahii ukifikiria unaona ai hey.
Like mimi kuna dem nilikuwa na crushia nikakosa design tafanya, so like nilimpita akanigonga na shoulder na nikaanguka chini akaniokota, story ka flow.
Sensational.
Ni kitu gani ya kipuzi ushawahi fanya kuimpress mtu? Kumfurahisha yani.
Oh, kumfurahisha.
Yaani kitu sahii ukikumbuka unaona ilikuwa ya kipuzi.
Labda yani jokes tu mingi tu mpaka namfurahisha tu.
Sahii ukikumbuka unasikia
Nasikianga tu ai, kweli nilifurahisha.
Ulichoma. What is the most ridiculous thing you've done to impress someone?
To impress someone. Like for example, me and my girl, we are walking on the road and on front of that road there is a kuna kamtaro. Na kulikuwa kumenyesha. Na juu sitaki kuangusha demu yangu, natoa suti au kama ni hood na naitandika hapo namwambia pitie juu. That is the most ridiculous thing nilifanya, na in which bado ikakuwa disappointment juu aliniacha.
Emotional damage.
What is the most ridiculous or stupid thing you've done to impress someone?
Ni design kama sasa hivi venye tumekaa hapa, si jaba yangu imeshika.
Inatusaidia na nini sasa sisi?
Mimi nikuje nimwambie na kabisa naona imeshika, mimi nakuja namwambia Ati kwani imekushika aje? Na acha wewe mwenyewe tu unaona venye imenishika.
What are you saying? What are you saying? What is he saying? Change sana.
Ni kitu gani ya kipuzi umewahi fanya kuimpress mtu?
Kumdanganya.
Okay. Kumdanganya? Hiyo ndio kitu ya kipuzi umefanya, yani.
Si ndio?
Hakuna kitu ingine? Ama ulimdanganya aje?
Boring. Like sasa unadanganya kitu tu inaonekana na nakubali.
Lying will ruin your goddamn life.
What is the most ridiculous thing umefanya kuimpress mtu?
Kaya ni kubuy oversize nguo.
Umenunulia mtu ama?
Ka gift eh. Na unaibuy kwa online, unaishop online na size haikuwa hiyo.
My disappointment is immeasurable.
Ulirudisha ama ulifanya nini?
So singerudisha, nilikuwa fast.
You don't know nothing.
Kitu gani ya kipuzi ushawahi fanya kuimpress mtu, kufurahisha mtu?
Mimi nishaivaa kama mashangi.
I don't like where this is going.
Continue.
Nikaenda tu kwa demu wangu tu nikampata nikiwa nimevaa tu hivyo tu kiumalenge malenge. Saa nikamwambia nimekuja kuku apologize na kupenda. But akaniuliza, lakini mahali nilikuwa nimempeleka ni high class hotel. Lakini sasa yeye hakuwa anaamini ati huyu mtu aje ananiambia ananipenda, mbona leo akakuja hivi. Baadaye sasa nikakuwa nikamtokelezea nikiwa fine, sasa nimedungia, nikamwambia nakupenda.
Na alikaa?
Yeah.
Legacy TV.
Amazing content.